Wewe ni nani?
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize.
Khadija.
Hivi unafikiria unaweza kunikimbia? Kama niliweza kutoka huko nilikotoka mpaka nimefikia hapa ulipo, unafikiri utajificha wapi nisikuone? Shamte, hapa nimekuja kwa jambo moja kama sio mawili. Kwanza, nataka silanka yangu kutoka kwa Juma, na la pili, ili linaweza kutokea japo sio lazima, naweza kumteketeza mdogo wako, kwa sababu kwanza amesababisha nimeasiwa na familia yangu, nimetengwa na wakuu wangu kwa kunilaghai mimi, kunipa silanka ya uongo. Siwezi kumsamehe kwa hili, lazima atalipa. Mwambie Juma atalipia. Ninaondoka, ila mkiiona hii sura yangu kwa mara ya pili, mtegemee vitu viwili: kunipa silanka yangu au kifo cha Juma. Nilifikiri nitabaki kwenye kifungo. Mimi ni Hadija mjanja, nimetoroka, na nitakaporudi ujinini nitarudi na silanka. Mwambie Juma ninamtafuta.
Huyu hapa mdada unayemuona na huyu jamaa ndo waliohusika na ile tukio ambao ndo walomteka mkeo. Hapa ni mwarekodi kwa sababu nashuhudia, nikajua pale kuna kitu kinafanyika. Ghafla ndo nikamwona mke wako anatoka. Umeona huyu? Huyu si ndo mke wako mnayemzungumzia? Ehe, ndo huyo sasa mkeo. Anatoka hapo, umeona anamzugisha hivyo anambeba. Sasa mimi nilivyoona ile tukio sikutaka kukurupukia kwenda pale kutoa msaada, kwa sababu najua kabisa nikienda pale hauwezi jua wale wamejipangeje. Naweza nikaenda afu ikaja ikanitokea mimi puani, kwa sababu huwezi ukajua wana bastola wana nini. Na watu wenyewe kama unavyoona mavazi yao walivyovaa, umeona? Yaani wamevaa mavazi meusi, inaonyesha kabisa hao wameshazoea matukio.
Hii ni hatari sana. Unajua kwa picha inavyoonyesha hawa jamaa ni wahalifu wazoefu.
Yaani kabisa kama unavyoona hivi. Na huyu hapa huyu vidredi huyu mmoja huyu mdada huyu unayemuona huyu anayemkaba mkeo, huyu kwao ndo napafahamu. Yaani napajua hadi mtaa anaokaa kote napaelewa mimi anapoishi.
Sasa kama unapajua kwao, basi mimi naamini watakuwa ni msaada mkubwa sana kwangu.
Mimi nakupeleka hata sasa hivi kwa sababu alichokifanya hiki sio kitu kizuri. Na ndio maana unaona nilivyokuja kuipata hii video na nilivyokuja kuhakikisha ushahidi ninao, nikatoka moja kwa moja hadi kwa nani, kwa mjumbe kufikisha hii taarifa.
Wewe kunipeleka hapana. Mimi ninachokitaka wewe jitoe kwenye huu mchezo, wala usiingie, niachie mimi mwenyewe. Nachokuomba wewe unisaidie tu kunielekeza mpaka sehemu anayopatikana ili mimi niende mwenyewe, kwa sababu mimi naamini hawa ni wahalifu, hawa ni majambazi. Kwa inawezekana nikakuingiza kwenye matatizo, kitu ambacho mimi sitamani kikutokee. Tatizo la kwangu nitalivaa mwenyewe.
Msaada unaohitaji ni wewe kunielekeza tu kwamba hawa watu wanapatikana wapi. Full stop.
Basi sawa, kama kukuelekeza mimi nitakuelekeza, haina shida. Na kingine unachosema kuniingiza kwenye matatizo ni kweli, kwa sababu akija kugundua kama nimetoa siri unaweza shangaa na mimi wananigeukia, ila sema haina shida. Mimi naweza nikakuelekeza hadi anapokaa na mtaa mzima nakuelekeza. Kwa vile hapa katika mtaa sio mgeni. Unapajua.
Duri, nimejua kila kitu sasa. Yaani kila kitu kiko wazi. Tayari nimeshatambua nani aliyemteka mke wangu. Sijajua sababu, lakini nimeshamfahamu. Na nina hapa leo kwa jina la Mungu nikimtia kwenye huu mkono. Nikimtia kwenye huu mkono. Ataniambia kwa nini nilivyozaliwa nikaitwa jina Juma.
Juma. Kwani ili swala wewe ushalifikisha serikalini kule, eh?
Nimelifikisha kwenye serikali lakini siwezi kusubiri zaidi. Duri, hebu just imagine Zulea sijui yuko wapi. Eh? Sijui ameambiwa nini huko alipotekwa. Nilienda kwa mama mjumbe na kakangu. Mama mjumbe akanipa mwongozo mzuri, akanielekeza nani ambaye amefahamu, ameona tukio. Tukamfuata yule jamaa. Mimi nimekaa naye hivi naongea naye, ananiambia bwana mimi namjua huyo mtu na amenionyesha mpaka picha siku ya tukio lilikuwa linafanyika. Sasa yule binti aliyomteka Zulea, sura yake ninayo na nimeshaelekezwa, nimefuatilia na mpaka kwake. Hii safari ni kwake, nikasema siwezi kwenda peke yangu. Wewe rafiki yangu, nataka tupige umdili kimya kimya. Twende sasa hivi.
Juma, mimi naona tuachie serikali ndugu yangu. Haya mambo ya kwenda kwenda hivi. Mimi najua huko tungeenda, lakini kwa siku ya leo mwenzako kidogo siko sawa.
Nini?
Na drive leo.
Kudrive ni kitu gani?
Na umwa tumbo ndugu yangu, unaendesha.
Hamna shida Duri. Mimi nimekuja kukwambia tu kama rafiki yangu nikataka unisindikize. Kwa kama umetingwa na hiyo hali haina shida. Ila nikimkamata.
Juma.
Atajua kwa nini nimezaliwa Undengelekoni.
Juma. O Juma. Hili jambo lishakuwa zito sasa. Na huo ni mtihani. Juma kafura kambogo.
Alafu umeona umekimbia, tumeonana tena. Nisikize nikwambie, huu mji ni wa kwangu, kila mtaa naijua, huwezi ukanikimbia. Sawa?
Achia mkono wangu.
Alafu mbona unaongea kwa kujiamini sana? Unajionaje? Nisikize nikwambie, siku ile nilikuacha kwa sababu ilikuwa ni usiku tu, nikaona sauti itafika mbali, ila leo nitakuonesha mimi nikoje.
Nimesema achia mkono wangu.
Hebu wewe tulia wewe. Ha? Unaitazarau sio? Kumbe demu jeuri.
Silanka, silalalanka, ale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  silanka, hazina yangu silanka, hazina yangu silanka.